Tumeshuhudia mechi za mwisho katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho, na tulianza na Young Africans Septemba 30, ushindi wa bao 1-0 moja kwa moja mpaka hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tukaja Simba Sports Club wana Lunyas, sare ya bao 1-1, naye pia faida ya goli la ugenini linampeleka mpaka hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Vipi kwa Singida Big Stars, ushindi wa bao 1-0 nyumbani na akaenda kuruhusu mabao 4-1 ugenini kule katika dimba la Assalam Cairo nchini Misri. Yeye shughuli yake imeishia pale pale na anayaga mashindano kombe la shirikisho barani Afrika. Zilikuwa ni mechi za namna gani? Hapa nipo na coach Dalton Mgala, yeye ni mwalimu wa michezo ama kocha la futiboli. Atatueleza kwa ufupi nini amekiona katika mechi hizo na pengine nini cha mno amekiona kwa timu hasa hasa Simba, lakini pia Young Africans, lakini pia Singida Big Stars. Mimi naitwa mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, ni Tejado. Anayekupa picha ni Wilvin Trends na tunapewa nguvu kubwa sana na Siri Movie. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa movie kali za kijanja popote pale ulipo, iwe Tanzania ama hata nje ya mipaka ya Tanzania, unapata huduma yao ya movie kupitia online. Wafate pale Tabata Mwananchi, mtaa wa Magengeni ndipo ofisi zao zinapatikana, ama Instagram kama City Movie, bila kuwasahau Achimwene Safari, kampuni ya mabasi ambayo safari zake ni kutoka Dar kwenda Mbeya, kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Wana mabasi mapya hivi sasa kisasa VIP. Nauli ni shilingi 55,000 peke yake, unasafiri na Achimwene. Karibu tuzungumze michezo na Coach Dalton Mgala. Bwana, upo vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Wilvin umemwona anacheka cheka.
Willy anafurahia. Willy lazima unajua Willy lazima awe na furaha. Kwa sababu anajua weekend ilikuwa nzuri kwa Willy. Yeah, weekend ilikuwa nzuri.
Boli ilikuwa linachezwa kila sehemu.
Boli ilikuwa linapigwa kila sehemu.
Na wale wa Ulaya pia wameona.
Ulaya wameona, Afrika wameona. Yeah.
Bwana coach, tumetizama timu zetu mbili pekee ndio ambazo zinafanikiwa kwenda hatua inayofuata, kwa maana Simba na Young Africans. Singida yeye shughuli yake iliishia pale Cairo nchini Misri. Kwanza umetizama mechi za namna gani, mbinu, lakini pia uchezaji na aina ya michezo ambayo tumeitizama katika timu hizi tatu kwa ujumla?
Tukianza na mchezo wa kwanza ambao ulichezwa juzi, Young Africa dhidi ya El Merreikh. Ni mchezo ambao nafikiri watu wengi waliona namna ambavyo Young Africa inazidi kuimarika kila siku kwa maana ya wachezaji kutambua majukumu yao, timu ikiwa haina mpira, lakini pia timu ikiwa na mpira. Na jaribu kuangalia, jaribu kurejea katika moment zote kwenye za mpira wa miguu, tunasema kwamba timu imepoteza mpira inapaswa kufanya nini, timu imepata mpira inapaswa kufanya nini, lakini pia timu wakati wa kuzuia na wakati wa kudefend. Kwa katika hizi nyakati zote nne, maana tunasema Yanga inazidi kuimarika sana. Ukitaka kuyajua hayo, angalia Young Africa wakiwa na mpira. Young Africa timu ikiwa na mpira mara nyingi huwa ina angalia namna ambavyo wachezaji wanavyokwenda wide. Maana tunasema wanafanya uwanja unakuwa mkubwa. Kwa maana yao Kwasi utamuona ameshakwenda kwa overlap, lakini pia upande wa kushoto Romarisa ambaye alimwaga maji, goli kali limefungwa na Clement Mzize. Kwa hiyo angalia timu pia ikiwa imepoteza mpira namna ambavyo wanavyorudi kwenye shape ya kuzuia. Mwangalie Khalid Aucho, lakini pia mwangalie Mudathir Yahya, mwangalie Yao Kouassi Attohoula namna ambavyo wanavyokuja kurudi kwenye shape ya kuzuia. Kuna kitu tunakiita recovery run. Recovery run ni tunasema ni kurudi, ni kukimbia kurudi kwenye shape ya kuzuia timu inayokuwa inashambulia inapokuwa inataka kwenda kushambulia kwenye goli la timu inayodefend au inayozuia. Kwa hiyo angalia Young Africa namna ambavyo wanavyokuja, lakini pia angalia Young Africa wakipoteza mpira namna ambavyo wanaanza kufanya pressing kwa haraka sana, kwa maana wachezaji wote watatu wale wa mbele namna ambavyo wanavyoanza kama timu pinzani inapokuwa inaanza mpira. Mwangalie mtu kama Yao Kouassi wakati mwingine akiwa mpira kama amepoteza mbele yake, mwangalie anavyokwenda kufanya, anavyokwenda kukimbia, kwa maana kuingia ku anticipate ile mikimbio, I mean zile pasi za timu pinzani. Lakini pia mwangalie mtu kama Musonda namna ambavyo anavyoanza kwenda yeye kuweka pressure, wakati huo nyuma anaweza kawepo mtu kama anaweza akakaa mtu kama Maxi Mpia Nzengeli, yeye ambavyo sasa yeye kazi yake kubwa sana mara nyingi Huwa ni kuituliza timu, kuifanya timu icheze vile ambavyo yeye anataka. Maxi Mpia Nzengeli ni aina ya mchezaji ambaye yeye huwa ni tunasema ni wale viongozi ambao huwa wanaamini kwamba mimi nataka timu yangu icheze kulingana na matakwa ya coach Miguel Gamondi anavyotaka. Kwa hiyo Young Africa nafikiri wameperform kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri Young Africa, I mean mashabiki Young Africa hata wao ni miongoni mwa mashabiki ambao wenye furaha duniani pengine. Yeah, lakini pia ukirejea kwenye upande wa Singida Big Stars ni aina ya timu ambayo imekumbwa na changamoto. Utakumbuka mechi ya kwanza alikuwepo mwalimu mpya ambaye alisimamia ile mechi ya kwanza dhidi ya Future Stars. Utakumbuka Ernest ambaye sasa ameondoka. Ameondoka mechi ya kwanza utakumbuka alivyopanga kikosi chake. Alimweka kama Gadiel Michael kama kiungo mkabaji. Watu wengi wakawa wanajaji, wanasema imekuwaje na nini, mambo yalikuwa mengi. Lakini kocha akasema isiwe tabu, kocha kaondoka kama anarudi, lakini ndio hivyo, hawezi kurudi tena nafikiri. Sasa hivi yupo mwalimu mwingine Matias Lule ambaye yupo, lakini pia na wasaidizi wake Nizar Alfano kwenye bench. Wamekwenda jana kwenye ule mchezo wa jana ambao wamepoteza magoli 4-1. Sasa katika hao magoli 4 shida ilikuwa nini? Ndio tunarudi pale pale sasa kwamba changamoto inakuja pale katika zile nyakati nne kwamba mpira tumeupoteza, tunapaswa kufanya nini? Tumeupata, tunapaswa kufanya nini? Kwa hiyo Singida walikuwa na struggle kwenye hao maeneo yote, pamoja na kufunga ile goli moja, lakini haikufanya Singida kuwa bora, kwa sababu pengine kama angekuwepo mwalimu Ernest ambaye ni mzoefu na ni aina ya walimu ambao wana CV nzuri kwenye uwezo wa kutafsiri mbinu na kumsoma mpinzani, anaonekana ni mwalimu ambaye alikuwa ni mzuri sana. Mnyama sasa. Mnyama jana aliingia na tunasema wachezaji waliingia wakiwa wanaitaka mechi. Inaonyesha kama wanaitaka mechi mwanzoni. Ukiangalia nyuso za wachezaji wakati wanaingia uwanjani, kuanzia kwenye warming up, kwenye kupasha mili joto, tunasema tuliona wachezaji wakiwa wanaonyesha nia kubwa sana ya kuonyesha kwamba wanaweza wakashinda mchezo jana. Lakini mchezo ulivyoanza, matarajio ya mashabiki na kile kilichoonekana uwanjani vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Uhalisia ulivyokuwa ni kwamba jana mwalimu Robertinho alianza na mfumo wa 1-4-2-3-1, mfumo ambao amekuwa akiutumia mara nyingi, lakini jana haukuweza kutumika vile ambavyo pengine ambavyo ingekuwa inapaswa, kwa sababu ukiwa unatumia aina ya mfumo kama ule, maana yake unahitaji uwe na wachezaji ambao kwenye eneo la midfield wana uwezo mkubwa sana, kwa maana ya kuwa na uwezo wa kumiliki mpira, tunasema zile positional play, kwamba wao wanaweza kupossess mpira katika nyakati tofauti. Position za wachezaji, timu ikiwa haina mpira wanapaswa kuwa kwenye shape gani, ikiwa na mpira wanapaswa kuwa kwenye shape gani. Tazama goli la kwanza ambalo Simba walifungwa jana, Ani Boeli ambaye sasa ile goli jana wamefunga goli ambalo pengine watu walishangaa kwamba ile goli how come Simba anafunga goli la aina hii, lakini ni goli ambalo zipo timu nyingi zimeshawahi kufungwa na sio Simba tu peke yake, lakini wamefungwa kwenye moment gani na walikuwa wanafanya nini? Changamoto kubwa sana iliyopo Simba ni kwamba Simba ikipoteza mpira unaona wachezaji watatu wa kule mbele, wakati mwingine mara nyingi huwa wanakuwa wanatembea. Sasa kama wakiwa wanatembea, maana yake unawapa advantage kubwa sana timu inayoshambulia, I mean timu inayomiliki mpira iweze kutumia lile eneo kubwa sana, I mean lile eneo mloliacha, kwa sababu kwenye mpira wa miguu tunasema hakuna kitu kibaya kama kucheza na vitu viwili. Ukishindwa kumiliki mpira na ukashindwa kumiliki hiyo space, kwa maana ya ball management, lakini pia tunasema kuna space management. Mpira kuumiliki manake tukiwa nao tunapaswa kuumiliki sisi tuutunze, na tukiupoteza tunapaswa kuhitaji tuupate. Sasa ili uweze kuupata unahitaji upunguze ile gap, kwamba timu ikiwa haina mpira manake lazima inakuja ina squeeze, inapunguza ukubwa wa uwanja. Kwa kama ikichelewa kupunguza ukubwa, mwisho wa siku unaona kuna space kubwa ambayo wakiiacha, ukikutana na wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kupiga mashuti pengine ya mbali, ni rahisi sana kuweza ku concede goal, kwa maana kuruhusu goli. Kwa hiyo jana Simba kwangu mimi nafikiri mwalimu Robertinho kwanza game plan yake ya kwanza katika dakika 15 za kwanza aliferi, kwa sababu wachezaji hawakuwa wanakaa kwenye maeneo sahihi timu ilipokuwa ina mpira. Ulikuwa unaona kama Chama akiwa na mpira mfano hapa, lakini unamuona kuna kama mita zaidi ya 5 kutoka yeye Chama alipokuwa na mchezaji mwenzake kama Saido au wakati mwingine Shomari Kapombe. Sasa ili gap manake nini? Kwamba jana wao Power Dynamos walichokifanya, walielewa kwamba key player wa Simba ni Clatous Chota Chama ambaye tukiweza kumzuia yeye, tusipomruhusu, tusipompa nafasi akapiga zile through pass, kwa maana zile pasi za kuvunja ule mstari wa ulinzi, manake itakuwa watakuwa wametengeneza hatari kubwa sana au mazingira ya kuwapa nafasi kubwa sana Simba wapate magoli mapema waweze kuingia mchezoni. Lakini walichokifanya wao walikuwa wanacheza na hivyo vitu viwili, kwa maana space management, Simba ilipokuwa na mpira tayari unamuona Chama anakuwa na wachezaji watatu. Sasa ile iliyofanya Simba wa struggle na ikawa inawalazimisha kuweza kupiga mipira mirefu ambayo kwa mchezaji kama Jean Baleke ambaye yeye pengine inawezekana sio mzuri sana katika ile mipira ya high ball, ambayo sasa ilikuwa inaonekana kwamba mipira yote ya pili, zile second ball, walikuwa na win zaidi Power Dynamos. Kwa hiyo jana Simba wakawa na struggle, mwisho wa siku hata kwenye build up wakawa na struggle. Kama unakumbuka hata kwenye wakati Ayub Lakred, kuna moment moja, kuna session moja ilitokea Ayub Lakred akawa anazozana, alitofautiana na Shemalon. Sasa kutofautiana kule maana yake inaonyesha kwamba hawa watu kidogo walitofautiana, maana kuna kitu ambacho kilikuwa hakiko sawa. Na jaribu kuangalia wakati Ayub Lakred ana kwenye build up, wakati wa kuanzisha mashambulizi, Ayub Lakred nafikiri kumbukumbu zangu kama ziko sawa, haikufika hata 10% ya Simba kuweza kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma. Kwa mara nyingi walikuwa wanapiga high ball. Kwenye mpira wa miguu ukishakuwa unalazimisha kupiga mipira ya juu, maana yake pale ni tunasema ni 50-50. Inawezekana timu inayoshambulia ikauwini huo mpira au ikaupoteza ule mpira. Sasa ikiupoteza mara nyingi Simba kama jana ilivyokuwa, walikuwa wakiupoteza tu tayari unakuta kuna gap kubwa sana ambalo wameliacha. Ngoma hayuko kwenye position sahihi, Muzamiru wakati mwingine hayuko kwenye position sahihi, Saido Ntibazonkiza hayuko kwenye nafasi sahihi, the same to Chama. Kwa unakuta Simba walikuwa wamepoteza mpira, unaona wanatembea, yani wanachelewa kusema kurecover, kwa maana kurudi kwenye shape ya kuzuia. Na kwenye mpira wa miguu kama team kwenye modern football, kama tunasema kuna kitu tunaita rest defense, kwa maana timu ikiwa inashambulia inapaswa kutengeneza mtego ambao ikipoteza mpira tayari kuna wachezaji kama wawili watatu ambao wanakuwa kwa nyuma, kwamba wale wachezaji wa timu inayoshambulia unawalazimisha waweze kucheza wide kuliko kucheza ndani. Goli la lilofungwa Simba, cross mpira umepigwa ndani. Amechukua Andy Boel, ametulia, amescreen, and then mbele yake, pembeni yake upande wa kushoto alikuwepo Kibu Dennis ambaye alichelewa kuweza kurecover. Na kama ilivyokuwa ni kweli kwamba alikuwa kwenye Shomari Kapombe alikuwa nyuma ya Kibu Dennis. Kitu ambacho kilichokuwa kifanyika, Kibu Dennis alipaswa kwenda kuongeza kwa maana ya kupunguza ile gap ili amnyime nafasi Andy Boel aweze kupiga ile pasi, aweze kupiga square au vertical, aweze kupiga pasi ya pembeni ambayo pengine sasa ingeweza kuwaruhusu Simba kuweza kukaa na kurecover kurudi kwenye shape ya kuzuia. Lakini kitu ambacho kifanyika, and then mwisho wa siku Kibu Dennis kachelewa, Andy Boel kapiga mpira ambao Ayub Lakred hakuwa kwenye position sahihi. Kwa hiyo nafikiri Simba jana wameshinda, wamefuzu, lakini bado kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa. Pengine inawezekana Mwalimu Robertinho kwenye uwanja wa mazoezi kuna kazi kubwa sana ambayo anahitaji kuifanya ili kuhakikisha kwamba Simba inakuwa na ule ubora uliozoeleka.
Kocha, tumalizie na hili kwa sababu wewe ni kocha. Ayubu Lakred, kama watu wamezungumza sana, performance ya Ayubu Lakred kwa ufupi umeitizamaje jana?
Ayub Lakred jana hajacheza vibaya sana kama namna ambavyo watu wamekuwa wakizungumza, kwa sababu jana goli lilofungwa hauwezi kumlaumu Ayub Lakred. Kwa sababu Ayub Lakred kitu ambacho alichonacho ni confidence, na sio mara ya kwanza kucheza haya mashindano. Umeona? Kwa hiyo Lakred ambacho pengine kinachokosekana kwake ni kwa maana ya kuwa na footwork nzuri, kwa maana ya kuwa na uwezo wa kuichezesha timu, kwa sababu jana mara nyingi alikuwa akipiga mipira mirefu na wakati mwingine defenders wa Simba alikuwa akiwa ameshafungua, lakini Ayub Lakred alikuwa hawapi zile pass kwa wakati. Kwa hiyo kuna inamlazimisha kupiga zile high ball.
Inawezekana ndio eneo ambalo yeye ana weakness, lakini kitu kingine ambacho yuko nacho Ayubu Lakred ni communication, kwa maana ya kuwasiliana. Ana uwezo wa kuwasiliana na defenders wake, hata jana amefanya hivyo kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri ni unajua mpira una vitu vingi. Kuna issue za psychology, lakini pia ambao psychology sasa kwa mfano kuna mchezaji ambaye kwenye pressure hana uwezo wa kuhimili pressure, au ana uwezo lakini anahitaji muda kuzoea ile pressure ya mashabiki na viongozi na benchi la ufundi kwa ujumla. Kwa nafikiri ni swala la muda tu kwamba aendelee kupewa nafasi ya Ayubu Lakred, kwa sababu hata mazoezini ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vizuri. Mimi nataka nikwambie Jadu kwamba mimi niliwahi kuangalia mwenyewe kwa macho yangu kumwangalia Ayubu Lakred. Kuna aina ya training ambayo alikuwa anafanya na Kadena, goalkeeping coach, magolikipa ambaye Ayubu Lakred alikuwa ana perform vizuri kuliko hata Alisarum. Kwa watu wanavyomwona Ayubu Lakred anaanza, sio kwa sababu tu ni mgeni, ni pamoja na kwamba ana perform kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa sababu kama ingekuwa ni masuala ya ugeni, maana yake sasa how come umpange mtu ambaye hawezi kuperform mazoezini? Kwa mazoezini ana perform, that's why anapangwa kwenye mechi. Kwa hiyo mashabiki waendelee kuwa wavumilivu tu. Timu kujengwa, wanasema hata tunasema hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Kwa hiyo ni process, waendelee kuwa wavumilivu. Nafikiri viongozi na benchi la ufundi watafanya kazi kuhakikisha kwamba timu yao inakuwa bora.
Bwana, shukrani sana.
Yeah, karibu sana.
Timu kujengwa ni process, kila kitu kinachukua muda. Hayo ni maneno ya Coach Dalton Mgala. Tukipitia kwa ufupi katika vile ambavyo vimetamatika hasa hasa weekend hii, tulianzia Jumamosi Septemba 30, Young Africans ushindi bao 1-0 Azam Complex Chamazi. Kesho yake kwa maana ya jana Oktoba mosi, Simba Sports Club sare ya bao 1-1 mpaka hatua makundi. Lakini 12 jioni ilikuwa ni zamu ya Singida Big Stars ambaye yeye shughuli yake iliishia pale Cairo kwa kupoteza kwa kipigo cha mabao 4-1, Marouf Tchakei akiwafutia Singida Big Stars machozi kwa bao lake. Mimi naitwa mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Weven Trends anakupa picha na tunapewa nguvu kubwa sana na vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa na kwa gharama nafuu. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, jengo la Chief House, ghorofa namba 1. Unapata utaratibu mzuri pale ofisini kwao kununua viwanja kutoka kwao, na ukinunua kiwanja kutoka kwao hati miliki unapewa papo hapo.